Katika maeneo haya yote Kinondoni tumeshirikiana na viongozi wa machinga, na tunapenda zoezi letu hili lisilete mtafaruku likaingia kwenye imani za dini, na ndio maana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alisema kwamba maeneo ya taasisi za dini yasisumbuliwe. Kwa hiyo kama ni eneo mbele kuna msikiti, eneo ni eneo la msikiti, tusiwasumbue mashehe, tusiwasumbue jamani, imani ni kitu kingine. Kama kuna kanisa tusiingie huko, imani ni kitu kingine. Na ndio maana kwenye maelekezo ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alisema maeneo ya taasisi za dini yasiende kubugudhiwa. Sasa yatokea leo hapa, sisi kama viongozi na sisi ni wazazi, nilisikia imani nikatuma viongozi wenzangu waanze, maana serikali inaanzia chini mtaa, kwenye mtaa na kata, na vikao vimeshakaa. Lakini kwa sababu nilipofika hapo nimeona nije mimi mwenyewe baada ya kusikia Baba Askofu alivyokuwa amekuja kulalamika kwa serikali, ameenda kwa Mheshimiwa Rais na amekuja kwangu na nimemsikia kwenye vyombo vya habari. Nikaona hapana, hawa wamachinga ndio wale ambao tumeanza nao pamoja, ni wale ambao ni waelewa. Tumeanza pamoja, tutamaliza pamoja. Kwa hiyo ni jambo la kueleweshana na kuelekezana, na sisi ni wazazi. Kwa hiyo nimekuja kama mkuu wa wilaya, kama mzazi, kusisitiza yale ambayo tulianza nayo kwamba tusiingilie maeneo ya taasisi za dini. Ile ni imani na imani huwa haichezewi. Leo wameshindwa kusali asubuhi, si jambo jema kabisa. Na ameona amesema hapa. Kwa maelekezo yangu ni kwamba twende kwenye eneo ambalo tulipita sisi na viongozi wenu na likapitiwa na likapitishwa. Liko kwa karibu na lami kabisa, hata mita 2 hazifiki kwenye lami pale. Sisi kama serikali tunataka miundombinu. Na maelekezo yangu ya leo, kazi imeshaanza pale Kisanga. Kwa hiyo kwa mkurugenzi, hasa kwa idara ya ujenzi, natoa siku 4. Sababu kazi imeshaanza muda mrefu sasa. Ile nadhani wiki ya pili pale. Toa kazi imeanza pale, mimi nimepita wiki leo ya tatu. Kwa hiyo naongezea siku 4. Labda ngoja niwape wiki, nasema siku 7 choo cha pale Kisanga kile kimekwisha kamilika. Ili ninyi ambao mko hapa muhakikishe wote mnahamia pale. Na ninyi muende pale mkapewe maeneo yenu. Wenzenu wengine tayari wako pale. Tusigombane na kanisa. Tusigombane na imani. Imani isichezewe. Sehemu ya misikiti msiguse, maeneo ya makanisa msiyaguse. Ndio maana sisi viongozi wa wilaya, nikiwa mimi mwenyewe mkuu wa wilaya, nilitembea eneo moja baada ya nyingine na nikapokea mawazo ya viongozi wa wamachinga wilaya Kinondoni, na niko nao hapa ambao mmewachagua ninyi wenyewe. Wakisema Mheshimiwa DC hapa haijakaa sawa sawa, tunayapokea. Wakisema hapa sawa, tunayapokea. Umoja tulioanza nao, asitokee mtu mwingine yoyote akaondoa umoja tulioanza nayo, akaingiza sumu kwenye mchakato huu, itakuwa ni jambo baya sana. Na hiki kilichoanza leo cha kwenda kugombana sasa kwamba kuna chokochoko na viongozi wa taasisi za dini sio swala jema kabisa. Naomba nilikemee, na msikubali mtu yoyote kwa namna yoyote akatuchanganya wana Kinondoni. Maana mimi ndio mwenyekiti wa kamati ya usalama, nasimamia usalama wilaya ya Kinondoni. Leo unatoka nyumbani unaenda kufanya biashara kwa sababu kuna amani. Unatoka kwenda kuswali msikitini kwa sababu kuna amani. Unatoka kwenda kusali kanisani kwa sababu kuna amani. Hiyo amani ambayo unaiona haiji hivi ni tunu ambayo kuna watu wameapa kufa kwa sababu ya kuilinda hiyo amani, na wanaendelea kuilinda. Tusiwe chokochoko ya kuondoa amani ambayo tunayo. Na kama kuna mtu anachongea hili, anachochea hili, msikubali. Tuna familia, tuna watoto, tuna mama, tuna baba, tuna mashangazi, watu wanatutegemea. Ndio maana sisi Kinondoni tumeendelea kushirikiana na ninyi. Kwa hiyo ndugu zangu wafanyabiashara wadogo wa machinga, tusigombane na viongozi walezi wetu kwenye imani. Twende kwenye ile eneo ambalo tulitenga sisi wenyewe kama serikali, tukishirikiana na viongozi wenu. Na nimetoa siku 7 miundombinu pale kwa ajili ya msani huo umeshakamilika, na tayari serikali imeshatenga takriban milioni 100 ya wilaya fedha ya ndani katika maeneo yote wilaya nzima ambayo tumeyateua nyinyi mwende ili kuweza kutengeneza miundombinu hiyo ya vyoo. Maeneo mengine ya dadazi ifike, ni kazi ambayo tunaendelea imeanza. Kwa mfano Bunju, na jana nimekaa kamati ya usalama na wiki iliyopita na nimekaa na mkuu wa mkoa LATRA wanarekebisha leseni zile sasa ili mabasi yaingie pale Bunju, yajayo yanafurahisha. Hapo Kisanga magari yaweze kufika pale, maana LATRA wanasimamia hizo routes. Tayari tumeshazungumza nao na daladala za kufika maeneo yote yale ambayo tumeyateua kwa ajili ya wamachinga wadogo wadogo. Lengo letu ni sasa na mvua samaki akitumia ndoano lazima uweke chambo kila eneo ambalo tunapeleka wamachinga. Ni kweli ilo eneo niyo ni ndoano, Ili upate samaki lazima kuwa na chambo. Sasa kama tumetenga eneo, lazima tuhakikishe kuna watu wanakuja wengi ili ninyi muweze kufanya biashara. Sasa chambo ni nini? Moja, lazima liwe karibu na barabara. Mbili, vyoo lazima viwepo, miundombinu lazima iwepo, umeme lazima uwepo. Tatu, kwenda mzunguko wa watu. Ndio maana sisi Kinondoni tumeamua kwamba maeneo tuliyachagua yote hayo lazima daladala zifike pale, na huo ndio mzunguko.
Eneo Twa Shedrack Maximilian, kaimu mkurugenzi manispaa ya Kinondoni. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, zoezi la kupanga wamachinga ni endelevu na limekuwa likiendelea, na katika maeneo yote mwisho wa kuwapanga wamachinga watoke katika yale maeneo yasiyo rasmi ambao ulitolewa na serikali umeshapita, na maeneo ambayo tumetenga kwa wafanyabiashara hawa ni Kisanga, na kwa hiyo na miundombinu iko inaendelea kujengwa. Kwa kazi yetu sisi kama manispaa na halmashauri ni kuhakikisha kwamba tunatekeleza sheria na kanuni na miongozo ambayo ipo. Umesikia mheshimiwa mwenyewe kwamba kuna makubaliano ambayo yameshafanyika. Kwa hiyo tunachotegemea sisi ni kwamba wafanyabiashara wote wanatakiwa waende kwenye maeneo ambayo yametengwa, ambao kwa hapa ni Kisanga. Kwenye eneo hili, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, sio eneo mojawapo ambalo tumelitenga kwa ajili ya machinga. Kwa hiyo kuwa hapa ni kinyume cha taratibu na sheria.
Naitwa Husna Nondo, ni afisa mtendaji wa kata hii ya Wazo. Katika changamoto hii tumejitahidi sana katika kufanya suluhisho. Kwa hiyo katika kata yetu tulikubaliana maeneo mawili katika vikao, eneo la Benako na eneo la Kisanga, wamachinga tuwapeleke katika maeneo hayo. Baada ya kupita kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya katika maeneo yote mawili waliyakagua, lakini ikaonekana eneo la Kisanga ni eneo mwafaka, eneo linafaa, lina nafasi na halina mgogoro wowote, mpaka kwenye michoro iko vizuri kabisa. Kwa hiyo wafanyabiashara wengine wametii sheria bila shuruti kutoka katika maeneo ambayo ya barabarani, lakini katika eneo hili kutokana na mgogoro ambao umeweza kujitokeza baina ya kanisa na wafanyabiashara, kwa hiyo tulichokifanya au nilichokifanya mimi kama mtaalam, niliwahusisha wote ambao wapo katika eneo hili. Kwa hiyo kitu ambacho tumekubaliana, wafanyabiashara ili eneo waliache wazi, lakini pia kutokana na imedaiwa kama ni sehemu ya barabara, kanisa watabaki na mipaka ambayo tumekubaliana, lakini tuna afisa mipango miji amefika katika eneo hili. Eneo litapokuwa wazi ni rahisi kubaini ile mipaka ili kuiweka wazi. Kwa hiyo kitu ambacho tumekubaliana na muktasari tumesaini yote kwa pamoja ili Tuweze kuliacha eneo hili wazi ili wafanyabiashara waende katika eneo la Kisanga ambalo limekubalika.